Habari za Jumapili, mtu wangu wa nguvu, karibu katika uchambuzi wa magazeti leo Juni 26, 2016 kutoka hapa millardayo.com na Ayo TV, ukiwa na mimi Alice Tupa. Na nikianza na gazeti la Mwananchi leo, katika ukurasa wake wa mbele limeandika Magufuli apigilia msumari Ukawa, asisitiza msimamo wake akiwaagiza polisi kuwashughulikia watakaozuia wanasiasa kutekeleza ahadi zao. Habari nyingine inasema mama na mwanaye wauawa kwa mapanga, waziri asitisha mpango wa chakula Muhimbili. Na tukiangalia habari hii kwa undani zaidi inasema waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Ummy Mwalimu ametangaza kusitisha kwa muda utaratibu wa ugawaji wa chakula kwa wagonjwa wanaolazwa kwenye hospitali ya taifa Muhimbili MNH ili serikali iweze kujiridhisha jinsi mpango huo utakavyotekelezwa. Utaratibu huo uliotarajiwa kuanza Julai mosi mwaka huu ulitangazwa na mkuu wa mawasiliano ya umma na huduma kwa wateja wa MNH Aminieli Aligaesha, iliyoeleza kuwa wangetoza jumla shilingi 50,000 kwa kipindi ambacho mgonjwa angelazwa kwa wiki. Na tukiangalia habari nyingine katika kurasa za ndani, katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, habari inasema muswada wa sheria ya haki ya kupata taarifa watinga bungeni. Serikali imewasilisha bungeni muswada wa sheria ya haki ya kupata taarifa wa mwaka 2016 ambao pamoja na kutoa kinga kwa watoa taarifa kwa nia njema, pia unazuia utoaji baadhi ya taarifa ya kupendekeza. Atakayekiuka afungwe jela kwa miaka isiyozidi 20. Muswada huo uliowasilishwa juzi bungeni ni sehemu ya miswada miwili inayohusisha vyombo vya habari ambayo ilitakiwa kuwasilishwa katika bunge la 10 mwaka jana, lakini ilihairishwa kutokana na malalamiko ya wadau kuwa haikuwa shirikishi. Na tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, habari inayosema Magufuli apigilia msumari Ukawa, siku moja baada ya mwenyekiti wa Ukawa Freeman Mbowe kusema hawatakubaliana na kauli ya Rais John Magufuli ya kukataza shughuli za siasa hadi 2020. Mkuu huyo wa nchi jana aliweka msisitizo na kuwapa rungu polisi kuwashughulikia watakaozuia wanasiasa kutekeleza ahadi zao. Akizungumza katika uzinduzi wa mpango wa jeshi hilo kuboresha usalama wa jamii Kinondoni jijini Dar es Salaam jana, Rais Magufuli alisema hatarajii kuona mtu anamzuia kutekeleza mambo mbalimbali aliyoahidi wananchi katika kampeni. Ni habari hizo ambazo unaweza kuzisoma katika gazeti hili la Mwananchi. Na tukiangalia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, nalo katika ukurasa wa mbele limeandika polisi wajivika vitanzi vitatu kwa Magufuli, mamea wote wa vyama vinavyounda Ukawa wakacha hafla na kumshangaza Magufuli mwenyewe ahoji sababu za kuingia kwao mitini. Ni habari ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine inasema maajabu 9 ya supu ya pweza kwa wanandoa, madaktari chuo kikuu Muhimbili UDOM, madaktari chuo kikuu Muhimbili UDOM wanena inavyonogesha mambo pamoja na kuzuia kansa. Habari nyingine nasema uteuzi madc, misifa ya Makonda kwa ponza wakongwe wengi presha ya panda. Pia kuna habari nyingine nasema kipimo cha DNA kina baba wafurika kupima wasibambikiwe watoto wa michepuko. Pia katika ukurasa mbele kuna habari nyingine nasema timu watimua, panga la wafyeka vigogo kibao, balozi za Tanzania. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Na tukiangalia kwa undani zaidi habari hizi katika ukurasa wa pili, panga la wafyeka vigogo kibao balozi za Tanzania. Kuna taarifa kuwa panga kali linatembea na kuwapunguza vigogo mbalimbali katika ofisi za balozi za Tanzania zilizoko ughaibuni, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa agizo la Rais John Magufuli la kubana matumizi yasiyo ya lazima ili fedha zitakazookolewa zielekezwe katika miradi ya maendeleo inayogusa moja kwa moja wananchi wa kawaida. Hadi sasa tayari vigogo kadhaa wa ofisi hizo za balozi za Tanzania kwenye nchi mbalimbali duniani wameshakumbwa na hatua hiyo inayotekelezwa kwa umakini mkubwa na Wizara ya Mambo ya Nje, Ushirikiano wa Afrika Mashariki, kikanda na kimataifa. Na tukiangalia habari nyingine Katika ukurasa wa 3 habari inayosema wafurika kupima DNA wasibambikiwe watoto. Idadi ya watu wanaojitokeza kupima vinasaba DNA ili kujua uhalali watoto wao imeongezeka maradufu katika kipindi cha miezi 6 ya mwanzo wa mwaka huu baada ya familia zaidi ya 200 kujitokeza kwa ajili ya huduma hiyo. Idadi hiyo ni kubwa kulinganisha na kipindi kama hiki mwaka jana na pia miaka iliyopita. Akizungumza na Nipashe mwishoni mwa wiki, mkemia mkuu wa serikali Profesa Samuel Manyele alisema familia wakiwemo kina baba zimekuwa na mwamko mkubwa zaidi hivi sasa katika kupima DNA. Na tukiangalia katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Nipashe, kuna habari inayosema polisi wajitwika vitanzi vitatu kwa Magufuli. Jeshi la polisi nchini limejitwika vitanzi vitatu vya kutekeleza mbele ya Rais John Magufuli, ikiwamo la kuongeza ufanisi katika kushughulikia uhalifu na kupunguza ifikapo mwaka 2019. Ahadi hiyo imetokana na kuwepo kwa takwimu za kutisha za uhalifu. Ahadi hiyo imetokana na kuwepo kwa takwimu za kutisha za uhalifu katika wilaya ya Kinondoni na kwamba kwa miaka 4 iliyopita hadi mwaka jana yametokea matukio 29,233 ya uhalifu. Na ni habari hizo ambazo zipo katika gazeti hili la Nipashe. Lakini Mtanzania Afrika ya Kinifu nalo katika ukurasa wa mbele limeandika Magufuli sasa awaandaa polisi, awataka wawadhibiti watakaomchelewesha kutimiza ahadi zake, atishia kuwapeleka IGP Mangu na wenzake wakabanguliwe na majambazi. Ni habari hii ambayo ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Swahiba wa Lowassa aiponda Ukawa, serikali yazuia Muhimbili kuuzia chakula wagonjwa. Pia kuna habari nyingine inasema Marekani kuchunguza ugonjwa wa ajabu Dodoma. Ni habari hizo ambazo unaweza kuzisoma kwa undani katika gazeti hili la Mtanzania. Na tukiangalia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, nalo katika ukurasa wa mbele limeandika Magufuli ampa IGP kazi nzito, ashtushwa na kasi matukio ya ujambazi, aagiza wasakwe kunyang'anywa silaha. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine inasema serikali yazuia Muhimbili kuuzia wagonjwa chakula, waagiza itoe elimu, yazungumzia ugonjwa wa ajabu. Habari nyingine pia inasema mji wa Tunduma utakuwa kama Dubai. Ni RC Galawa huyu amezungumza. TPC waanza kurejesha matumaini ya sukari. Na tukiangalia kwa undani habari hizi katika ukurasa wa 4, habari inayosema Magufuli ampa IGP kazi nzito. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli ametaka jeshi la polisi nchini kukomesha mara moja matukio mbalimbali ya ujambazi na vitendo vya uhalifu ili Watanzania waishi kwa amani na kufanya shughuli za maendeleo. Alisema matukio ya uhalifu unaofanywa na majambazi yanamuumiza kichwa, hasa anaposikia wamevamia vituo vya polisi, kuua askari, kupora silaha na kuondoka wakati kituoni kuna askari wenye silaha. Dr. Magufuli alisema hayo Dar es Salaam jana wakati akizindua kituo cha mawasiliano cha jeshi la polisi ambacho kinarahisisha utoaji taarifa za uhalifu ili askari waweze kufika haraka katika eneo la tukio kupitia mpango wa usalama wa jamii. Ni habari hizo ambazo zipo katika gazeti hili la Majira. Lakini tukiangalia gazeti la Habari Leo, katika ukurasa wa mbele nalo limeandika Magufuli awapa rungu polisi, awaambia ni aibu kupokonywa silaha, awaahidi neema na vifaa vya doria. Habari nyingine inasema mpango wa chakula Muhimbili wasitishwa, watendaji serikalini kikwazo miradi ya PPP. Ni habari hizo ambazo leo zipo katika gazeti hili la Habari Leo. Na pia tukiangalia gazeti la Jambo Leo katika ukurasa wa mbele limeandika Magufuli asema msinihukumu sasa, niacheni, awaagiza polisi kuwanyang'anya silaha majambazi. Habari nyingine pia inasema utafiti wa ukimwi nyumba kwa nyumba wazua mjadala, ukata huu ni wa mpito asema waziri. Ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Jambo Leo. Lakini tukiangalia kwa undani habari hizi katika ukurasa wa pili, habari inayosema utafiti wa Ukimwi nyumba kwa nyumba wazua mjadala, ikiwa zimepita siku mbili tangu serikali itangaze kusudio la kufanya utafiti wa kujua maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi VVU nyumba kwa nyumba kuanzia mwezi ujao. Watu wametoa maoni tofauti, huku baadhi wakieleza kuwa huu ni udhalilishaji, wakati wanaopinga hatua hiyo wakieleza kuwa ni kinyume cha sheria ya sera ya ukimwi. Wanaoiunga mkono wanasema mpango huo ni mzuri kwa afya ya wananchi. Mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Dr. Helen Kijo Bisimba alisema kuwa sera ya ukimwi iliyopo kisheria hailazimishi watu kupima ukimwi, badala yake inataka wapime kwa hiari. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Jambo Leo. Na nikimalizia na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, nalo katika ukurasa wa mbele limeandika uraisi umemshinda Magufuli, asema Lissu, amtaka atafute kazi nyingine. Ni habari ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine inasema polisi kazi kwenu, awaagiza kushughulika na watakaofanya mikutano ya kisiasa. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Muhimbili wapigwa stop kuuza chakula. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na tukiingia katika magazeti ya michezo, gazeti la Lete Raha limeandika kesi ruksa Yanga, Kafu yatuma leseni yake da aanze kazi kuwavaa Mazembe. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema Omoji asubiri tiketi aje kuanza kazi Simba. Yanga wazee wa Uturuki tayari wapo da. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Rooney asema mbona ndoo yetu Euro. Na katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili ni habari hiyo inayosema Rooney mbona ndoo yetu hii, unaweza kuisoma kwa undani zaidi. Pia kuna habari nyingine inayosema Ronaldo, Lionel Messi wanategemeana. Amezungumza hayo Ancelotti. Ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Lete Raha. Gazeti la Dimba katika ukurasa wa mbele limeandika kesi ruksa kuivaa TP Mazembe, TFF ya ikata maini Simba. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa pili. Habari nyingine inayosema wakuchungwa TP Mazembe hawa hapa, Omoji aja na dawa ya ubingwa Simba, Mavugo asema na kuja Simba kulipa deni. Na tukimalizia na gazeti la Sport Leo limeandika nalo Yanga Sport Club yaishika pabaya Mazembe, ni kivumbi Euro 2016 leo. Lakini pia kuna habari nyingine inasema kocha Simba aja na Wakameruni hatari. Na huu ndio mwisho wa uchambuzi wa magazeti kutoka hapa millardayo.com na Ayo TV, ila tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Millard Ayo, Facebook, Instagram na Twitter tunatumia jina hilo la Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.